Bana, hapa nje ya hoteli ambapo wamefikia wakina Moses bwana, tumekutana na mshabiki wa Simba ambaye anasema yeye bwana amepata raha sana na hataki kwenda nyumbani kwa sababu atalala hapa hapa hotelini mpaka jamaa watakuondoka kwenda kule airport. Mambo vipi?
Fresh niambie.
Bomba, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Khalid Salum Kazi Mbaya.
Kazi mbaya, mtu hatari.
Kazi mbaya. Mtu mbaya.
Kwa nini upo hapa mpaka muda huu ni saa 6 usiku kwamba hujaondoka?
Yaani mwanangu nimetoka jobu saizi naelekea zangu home. Au sio? Yaani hivyo wakutao njiani hapo mnapiga nao interview hapo. Niko na wanangu siwaelewi kwa sababu huyu jamaa ni mfungaji wa goli na mpira nimetoka kuangalia.
Moses.
Moses na kanifurahisha leo mpaka nyumbani kwenye amani ipo.
Kwa hiyo sasa kwa nini hapa tena unapita unasema mimi siondoke nyumbani na lala hapa hapa? Akati mechi sio yako, mechi ya watani zako.
Shida za lawa tuletea ndugu zetu kwamba kocha wetu sisi ana CV na huyo kocha ana CV ndio huyo kocha kawapeleka timu nne kule. Kwa nini wao wasipeleke timu nne?
Ndio. Ndio.
Unaona?
Yaani kwa makocha yenu kwamba hana diploma wenyewe wanasema
Hana diploma sawa, lakini sasa hana diploma huyu kapeleka timu nne. Sawa.
Girlfriend.
Sasa kwa nini wao wasingefanya hivyo? Miaka mingapi wao mpaka saizi wako hapo?
Okay.
Unaona? Sasa wame hivi na hivi wamemchukua Manara, hao wamchukue ule msukule sasa. Sisi tunabaki kuna timu yetu kama kawaida tunapambana. Wao kama nani?
Kwa hiyo mnyama huyo hapo umekutana naye, umemwambia nini mnyama, umekubali naye bwana, umekutana naye bwana?
Mimi nakwambia nakwambiaje mnyama, mimi mnyama nimemuelewa.
Kwa hiyo akitua atue Msimbazi?
Ushaelewa? Yaani akitoa huyu mwanangu atue Msimbazi pale. Unaona?
Watani. Mlete karibu nipende kwa mteja. Vipi?
Huyu mnyama akitoa atue pale Msimbazi kwa sababu nimemuelewa.
Ndio.
Sawa.
Anaweza kuwa challenge lakini Kabo nani waamini Boko, Kagere, Mugalu ambao masteka wapo pale.
Nakwambieje? Huyu jamaa anaweza. Sababu kwanza mpira wao wenyewe wanapiga mpira wa draft yani.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Pasi 100 pamoja wako hapo hapo.
Yeah.
Huyu jamaa ni kama ni mpira nimeuelewa pamoja na Nyanda mwenyewe nimemkubali.
Yeah. Hey Moses. Igwe. It's your fans. He wish to see you on Simba.
Oh, wow. Wow, that's a great thing.
How can I tell him?
If Simba wants me, they have to talk to the management of Rivers United.
Yeah. Yes.
Yes, if they need me, if I don't know about Simba, this is my first time in Tanzania. I will go inside my room, I will check about Simba and watch how they play. I don't really know them, but from there I can get information about Simba.
Okay.
Thank you very much, my friend. Thank you very much. I wish to see you some other time. You're a very nice guy. Thank you.
Okay. Bwana, vipi mnyama umezungumza naye amekuambia kama viongozi wake utazungumza nao atakubali, anatua Msimbazi bwana.
Wao tu mimi nawasubiria viongozi wafanye maajabu hayo sasa kwa sababu mwamba mimi nimemuelewa.
Ndio.
Ushaelewa? Mwamba tumemuelewa, afanye michakato yote mwanangu, kama ikiwezekanika fresh dirisha dogo likifanya maajabu tu mwanetu aingie hapo ndani.
Basi haina noma, na tumaini viongozi watakuwa wamekusikia bwana, kazi mbaya.
Mimi ndo kazi mbaya mwanangu, naipenda Simba kidamu damu, ndo maana nyumbani kwangu ukikuta ndoo ya rangi ya kijani au njano labda mchawi.
Lakini Manara alisema bwana Returns of Champions.
Haizi katokea Manara yule mpumbavu. Unaachana naye mtu kama ule. Sawa, unaletewa mkataba huu hapa, mkataba huu hapo, basi saini hapo kama unalipwa 700,000 laki ngapi? Mbona unakataa sasa?
Okay.
Kama wewe ni mwanaume mbona analia kwa sababu ya mwanamke? Unaona mwanamke tangu aondoke pale, unaona mwanamke kaongea nini? Barbara Gonzalez, mtu mbaya yule pale. Anaga mambo mengine yule, katulia kimya. Sawa. Sasa wao leo wamefungwa, sisi kesho tunaenda kuomboleza, tunaenda kumwaga mzee wetu Zakaria Pop, engineer professional. Sawa, tunaenda kumwaga kesho. Hii tujue tunampeleka.
Ndio, lakini katika kamati ya usajili ameondoka yule mtu ambaye alikuwa anafanya figisu ya kuleta watu kama hawa.
Nakwambiaje pale kuna mtu mmoja anaitwa Tree Again. Huyu mtu mbaya, huyu Tree Again mtu mbaya huyu.
Try again.
Yaani huyu mwanangu mwewe hapa na hapa, yani kwamba leo anapanga kwenda kula chakula Nairobi, aenda kula Nairobi. Cha jioni na kula hapo. Sababu ana mwewe kwa mwewe. Sawa, wale walikuwa wanaaminishwa tu oh hivi na hivi na hivi. Baba, ile Simba achana naye. Pale sisi tumewabeba na wanaondoka. Hapo tunaongea na wajamaa wakifika kule mwanangu kwanza wafanywe hujuma. Hapo japo mwanangu tumeishi kwa amani na wanetu wangu kufika wafike hapo wamefika hapo. Sasa sisi hatuna maajabu yote.
Ndio.
Tree again atasikia hicho kilio.
Basi mimi nikushukuru sana. Sasa sijui utaendelea kukaa hapa hapa maana wameingia ndani ama kwa sababu ushamuona unaondoka nyumbani.
Mimi mwanangu kwa sababu gani unajua? Sababu nishaongea na Moses hapo. Yaani kwanza amani imetulia.
Ipo.
Ushaelewa?
Ndio.
Imetulia. Yaani imetulia kwanza bado nataka niongee tena na yule ndugu yangu pale.
Shukrani sana.
Nyanda, haina shida.
Much respect.
Kazi njema.